Katu katu, yani swala la kupunguza yeye hata. Da. Hata mimi mwenyewe, lakini ukiangalia kiundani hata msimamo wake inawezekana mwenyewe ana faida nayo.
Sasa bwana al-akhi yangu, mie kwanza nipende kushukuru kwa kubali kuja kumtibu huyu ndugu yetu.
Naam.
Ehe, hili ni swala zuri. Ehe. Sasa kikubwa mimi labda nikuelekeze wewe ndo kamfanze.
Wewe umepasahau?
Napakumbuka nyumba ile pale. Sawa? Wewe ukifika ulizia kwa Brigadier General. Mwambie bwana maagizo nishapata vizuri sababu yeye mwenyewe ndo alisema bwana mimi nataka huyu Ngariba aje ankekete.
Ah, sasa si tunaenda
Yule mimi naenda kuchuja nafaka huku.
nafaka?
Ehe.
Ah, basi hamna shida, mimi naenda.
Afu yule hapendi watu wajue ili swala. So ile swala ni mahfidhi.
Ah, niliambiwa hataki watu wajue.
Naam. Basi wewe ungetangulia kidogo uweze ukaenda kumfanza kwanza.
Basi hamna shida, mimi naenda.
Naam.
Si yupo nyumbani?
Yupo.
Umeniambia naenda hivi au napita hivi?
Usipate tabu, nyumba ile pale. Ulizia Brigadier General.
Nitamkuta.
Kuta naam.
Basi hamna shida.
Basi gango nenda kwa lolote tutajuzana.
Hamna shida.
Litakalotokea utanijuza gango, wewe ndugu yangu.
Yeroni Badwa. Ni mimi niliyebisha hodi, mimi hapa. Hodi. Ni mimi ndo nimebisha hodi, mimi hapa.
Sawa, karibu sana.
Asante wewe, kwesi unanifahamu mimi? Wewe unajifanya unijui, nikaribishe ndani.
Bado sijaelewa yani ujaji wako umekuja kuja vipi yani.
Hujanielewaje? Ni mimi, wewe si bado. Wewe si ndo ndugu zako wale umewaagiza waje nifanye hiyo?
Ah, yani wewe ndio yule mkwezi.
Ah, situmii lugha hiyo. Ngariba, wewe unamjua Ngariba? Ndo mimi hapa. Si ndo nimekuja kufanya ile kazi yako?
Lakini unajua ni umetumwa kwa nani?
Si wewe?
Hakutuma kwangu mimi Aboi Akili.
Abu ya Akili.
Sasa hajakosea, kweli hajakosea. Sasa karibu ndani. Sasa alokutuma kakuponza leo. Tasimulia kitakachokukuta. Karibu chumba iko hivyo. Kamwambia alokutuma hivi, mimi kisiki cha mpingo, sidanganyiki na sishawishiki kirahisi rahisi hivyo. Sasa nataka kuponza, umekuja, njoo tena uone. Na kukata miguu yako mwehu mkubwa wewe. Sishawishiki mimi, kisiki cha mpingo hiki.
Ndugu yangu, unajua mimi sikuelewi. Wewe umetoka wapi sasa hizi?
Nimetoka kwa yule ndugu yako yule uliyeniambia mimi nikamfanyie yule.
Ha? Hongera kwa mafanikio kazi.
Amenipiga ngumi.
Nani?
Mpwa. Mjomba wako.
Wewe.
Akanipiga teke, buti, kichwa, hedi, kipepsi.
Ni wewe huyo huyo.
Nimegongwa.
Kwanza ngoja. Unajua wewe Ngariba ni moja kati ya watu ambao nilikuwa naona wana nguvu, wana akili, wana ufahamu na maarifa.
Sina misuli.
Sasa wewe ulishindwaje wewe kurekebisha lile jambo?
Hivi wewe si ndio ulikuja ukaniambia ndugu yako anawaomba, anataka sijui afanyiwe nini, nimkate mimi hapa, mimi nimkate. Mimi nimeshindwa kwa kweli, alafu sio kushindwa tu. Mimi bwana nimejivua, mimi nimeacha. Yaani kanifanya nimestafu kabla ya umri.
Yaani mjomba,
Naam.
hakika kweli jamaa amefanya jambo ambalo la kufedhesha sana.
La haula wala quwwata. Amefanya jambo gani tena ndugu yangu huyu?
Yaani mjomba amefanya jambo ambalo sio tu, yani ametutia aibu.
Mjomba hebu lirekebishe hilo swala hapo. Amekutia wewe, mimi hajanitia aibu.
Mjomba ametutia aibu familia nzima kwa sababu sisi tunafanya haya mambo kwa sababu yake.
Naam.
Sisi tunahangaika kwa sababu yake.
Naam.
Na tunafanya yote kwa sababu manufaa ya familia yake.
Naam.
Na tukizungumza familia yake, maana yake mimi na wewe tupo ndani ya familia yake. Kwanza mjomba, poleni sana.
Ha?
Poleni kwa kukimbizwa.
Kimbizwa?
Kwani wewe mjomba hukwenda na Ngariba kuongozana kipindi mnaenda kwa Aboi Akili?
Aka mie simo mie.
Sasa mjomba hujakuwepo pia wakati ni kwa chama jukumu usimamie ili jambo. Kwa maana hukwenda.
Aha, sasa njomba, hebu ngoja nikwambie kitu. Mimi yule bwana nilimuelekeza. Bwana wewe elekea pale kwa sababu mimi nilipata dharura kwenda kuchuja nafaka huko kwa mwana mama mmoja hivi. Kwani kuna nini kimetokea njomba?
Aboi Akili kamkimbiza Ngariba.
He. Huyu Aboi Akili karogwa.
Kamtimua, yani ninavyokuambia sasa yule Ngariba amesema mimi basi na kazi sitaki na kwanza leo mimi sitaki kufanya hiyo swala.
La haula. Sasa kama Ngariba amekataa, huyu ndugu yetu si atakufa na utamu wake kama mua.
Na mimi niseme tu kwamba kama imeshindikana, mimi nimefanya nini, nimejitoa sana.
Na.
Mimi naona sasa kuna kuelekea, sijui nifanyeje. Labda mjomba mimi nikwambie tu kitu kimoja.
Basi. Na.
Wewe tumia hekima yako ya kiutu uzima, uone unatatua vipi hilo jambo.
Ujue njomba, huyu Aboi Akili anitafutia nini mimi eh? Anitafutia nini mimi? Nataka nimpeleke Mombasa huko eh?
Mimi naona nyinyi wenyewe ndio mnafahamiana vizuri. Mimi nakupa tu taarifa mjomba, hebu acha kwanza nipumzike. Mimi naona kama hiki kitanishinda.
Unajua Aboi Akili anjui mimi brigedia mkuu mimi eh? Hey, Aboi Akili wewe unakimbiza Ngariba.
Shemeji,
Naam.
mimi nimekuja hapa kuna jambo nataka nifahamu kutoka kwako kuhusu swala la hii ndoa yetu hii kati yangu mimi na mdogo wako,
Hapo sasa shemegi, nimeshukuru kwa kunyosha maelezo. Maana uliposema swala letu la ndoa nikasema sasa shemegi anataka.
kwa sababu mimi kila siku sielewi. Swala tumeshalipanga vizuri, swala limeenda vizuri, naona haliishi. Kila siku mara kimeinuka hiki, mara kimeinuka hiki, kimetokea hiki. Sasa mimi nakuwa sielewi. Kama ndugu yenu mmemtafutia mwanamke mwingine, familia yenu umeona mimi sifai, mniambie mapema.
Sasa shemegi, mimi labda nikwambie ukweli. Wewe kwa kufaa unafaa tena chuma mpya hiyo. Ila sasa kwa swala la sisi kusema tumemtafuta mwanamke mwingine si kweli. Mimi nikutoe wasiwasi tu kwa hilo shemegi. Ila kikubwa zaidi, mimi labda nikuulize kitu. Hivi ushawahi kufanya naye ndugu yangu yule Aboi Akili jambo lolote la siri za familia?
Jambo la siri unamaanisha nini?
Shemegi bwana. Sitaki tukane bwana mbele za watu hapa shemegi.
Kwa hiyo unamaanisha tendo la ndoa, si ndio?
Shemegi umepata.
Shemeji, wewe unajua kabisa, Mila na desturi za kijiji chetu mpaka mtu afanye process zote ziishe ndo hayo mambo yafuate.
Naam.
Sasa wewe mtu mzima kama wewe nao wa kuniuliza hilo swala kama hujui shemeji?
Ndio maana nikwambia shemegi, mimi sipendi tuliongee ile swala open. Sasa shemegi, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Yule ndugu yangu mimi Aboi Akili, yule bado hajafanyiwa kabisa yule. Bado mbichi.
Hajafanyiwa nini?
Bado na mvulana wake yule hajafanyiwa suna. Mbichi kabisa yule.
Shemeji, unayaongea kweli shemeji?
Haswa.
Yaani Aboi Akili ule siku zote hizo, siku zote hajafanyiwa suna kwa sababu gani? Shemeji bwana, wewe unanitania.
Sasa shemegi, wewe kama unaamini uniamini, jaribu siku moja ukae naye umpe uwazi afu uone atakachofanya.
Yaani shemeji, sijategemea kama mtu kama wewe utaniambia maneno kama hayo. Maanake wewe ndo nilikuwa nakuangalia kunisaidia hili jambo.
Sasa shemegi, wewe unavyonipandia mimi juu nataka mimi nikufanye nini wewe? Kwa nini unanipandia mimi juu shemegi? Basi nipige.
Mimi nilitegemea wewe ndo mtu wa kunisaidia. Wewe ndo mtu wa kunipa mimi ushauri. Sasa naona unavyoniambia havieleweki. Sasa mimi ili swala mimi nitalifanyia kindakindaki mpaka nijue mwisho wake na mwanzo wake. Kwa sababu nyinyi mnataka kunitia aibu nyinyi hapa kijijini nachoona.
La haula.
Naona nyinyi mnanichezea akili.
Pole mama, pole pole.
Hebu kwenda huko mtu mzima, mimi nakufuata wewe, najua wewe ndo amana. Utanisaidia, kumbe hamna lolote unaongea pumba.
Wewe umemkubali huyo Govinda?
Kwenda.
La haula. Ndugu yetu Hadiblo huyu.